Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi wewe mfuatiliaji na mtazamaji wetu wa Mwendokasi TV? Mimi naitwa Bob Jelly Classic the Shy Town Finest. Tumepata nafasi ya kukutana na mshikaji ambaye amevaa sweta la Diamond Platnumz. Mambo vipi mwanangu?
Poa bro, niambie.
Uko fresh?
Niko vizuri.
Ni poa kabisa.
Poa blaza.
Kwanza unajisikiaje mwanangu kutupia hili?
Of course bro, najisikia amani.
Okay.
Yes.
Diamond Platnumz wakati anairusha hii alikuwa hajajua kwamba anamtupia mtu gani, au sio bana?
Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukaichukua wewe?
Blaza, nasema kwanza labda niseme ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, cause kama Mungu alipanga inifikie mimi ndio maana kama imenifikia. Yaani kwanza nimejitahidi kuipata mpaka hapa nilivyoivaa, nimejitahidi. Cause kulikuwa kuna watu wengi, more than watu 100 na point pale. Yaani kuanzia watu 200 na point, lakini katika wale watu wote nimebahatika kuichukua mimi.
Okay. Na umejisikiaje sasa baada ya kuichukua ukaishikana ukaivaa?
Nimejisikia
Moment ambayo ilikuja kwenye akili yako ikoje?
Of course nimejisikia amani sana cause ni blaza ambaye ni toka siku zote namuona kwenye TV, sijawahi kumuona live. Of course ninaona kama ni kipaji kwangu na kalama kwa sababu ni ndo first time nimemuona na leo leo nimemuona, leo nimepata zawadi yake. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Ni zawadi gani nyingine tena ambayo ungetamani Diamond Platnumz akupe ama akutunuku?
Yeyote tu atakayoona inanipendeza mimi mdogo wake atanipa. Yeyote nitaipokea kwa mikono yangu miwili.
Okay. Kulikuwa na watu wengi sana pale na Diamond Platnumz alirusha pesa, umeona, lakini pia akarusha na hii sweta. Kuna watu wengine wamepata pesa, wewe umepata hii hapa. Pengine labda hata wewe ungetamani pia upate pesa kuliko hili sweta.
Amna pesa, of course ni kweli kila mtu anapenda pesa, ila pesa uitumia na kuisha. Ila hii ni nguo utaitunza kila siku, utakuwa unaangalia unamkumbuka hii nguo ni kwa blazani, nichukua kwa blazangu fulani.
Unahisi unawa inspire vipi vijana wengine ambao pengine hawakuweza kufika kwenye huo msafara wa Diamond?
Of course nawaambia hata kama hawajafika kumuona blaza kina anapita mtaani, sawa. Kwa kesho wanaweza wakachukua hela wakaenda The Fox pale wakajipatia zao kana nini tiketi ya kuingia uwanja wa Taifa, wakaenda kumwangalia kwa umakini zaidi, kuona kwa karibu pia.
Okay. Na kwa mfano ukabahatika nafasi ya kukutana naye Diamond Platnumz sasa hivi na umetinga sweta lake tayari ile ambalo alilirusha, ni kitu gani ambacho utamwambia?
First time cha kwanza mimi nitakachomwambia ni kwamba kwanza nitampa pongezi na mkubali, kwanza ni mtu ambaye anafanya vizuri sana all over the world na hii Tanzania pia. Kimuziki kijumla iko fresh, cha kwanza. Cha pili pia ni nitakachomwambia ni kwamba hii kama tuna watoto wengi sana wa mtaani, street children wako wengi, akiweza kufungua yani kituo chake na akaweza kuwasaidia watoto itakuwa ni jambo jema pia. Na pia angalia pia katika swala la elimu, kuna watoto ambao wanapenda elimu pia ila wanakosa pesa za kufika pale wanapohitaji.
Okay. Anyway, sawa. Sisi tupende kukushukuru, lakini pia hongera sana kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanatamani angalau wachukue hata ile saa tu, hata ile pete tu ya Diamond Platnumz, lakini wewe umebahatika kupata sweta. Hongera sana mshikaji wangu.
Mimi nasema asante sana na aje kama pia kwa mara nyingine, na asante pia, ila namkubali yani katika Tanzania yeye yuko fresh pia. Yaani katika Tanzania ni msanii ambaye waga anakubalika.
Okay.
Yaani katika swala la muziki yani Simba kama alivyojiita Simba.
Kesho ni show yake. Waambie watu ambao wanakutazama na kuwahakikishia kwamba kesho lazima utakuwepo pale.
Kesho nitakuwepo ndani ya Kahama pale kwa uwanja wa Taifa. Karibuni sana ndugu zangu wote mlipo, tofauti na hapa Kahama, mwe Mwanza, mwe Geita, iwe wapi popote, karibuni, tunakaribisheni Kahama. Karibuni sana.
Cha mwisho basi, jitambulishe majina yako kwa sababu bado hatujakufahamu unaitwa nani.
Of course yes, kwa jina najulikana, wengi hupenda kuniita Maltini, ila naitwa Anton K Cloud. K na amesimamia Kalori Cloud. Nyumbani mimi ni Msoma. Karibuni sana.
Okay, sawa. Bana, mimi naitwa Bob Jelly Classic. Mshikaji amepata nafasi ya kuchukua sweta la Diamond Platnumz ambalo alikuwa amelivaa leo kwenye msafara alipokuwa anafika pale uwanjani na kuanza kuharibu barabara zote ambazo zinapatikana hapa Kahama. Aliweza kufunga kabisa barabara zote. Na mshikaji baada ya sweta kurushwa
Mpaka nilivuliwa viatu hadi viatu nilivuliwa brother. Hadi viatu nilivuliwa. Viatu vilivuliwa.
Bana, mshikaji anasema hadi kiatu amevuliwa. Sasa hivi kama ambavyo unamuona amevaa hivyo. Hiyo yote ni kwa sababu tu ya upendo wa dhati kabisa wa Diamond Platnumz. So Diamond, kokote kule ambako unatazama na unamshikia unamuona mshikaji, elewa kwamba jamaa anakuelewa kinoma na sweta lako kalichukua huyu hapa.
Kwa brother.
Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.